Haleluya! Hebu makofi na vigelegele kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kunipa kibali tena cha kusimama mbele yenu kumleta Yesu Kristo mtenda miujiza mahali hapa. Jina langu naitwa Mchungaji Michael Francis Muro, nimeokoka na mpenda Yesu na pia nimeoa. Sante sana mwangalizi wangu, baba yangu, kwa kuandaa mkutano mzuri wa baraka. Pia niwashukuru kanisa wenyeji Elgibo. Mungu awabariki sana kwa kuandaa mkutano wa baraka. Pia nimshukuru Mungu kwa kibali chake alichotupa siku ya leo. Tunazo siku 5 za mkutano mkubwa kabisa, mkutano wa baraka, na Yesu ataonekana akitenda miujiza mahali hapa. Watu wataenda kuponywa, watu wataenda kuokoka, nguvu za Mungu zitashuka na kukuhudumia. Nikushukuru sana wewe mkazi wa Tatedo uliyofika kwenye mkutano na wewe ulioko nyumbani. Ninakukaribisha, leo ni siku ya kwanza. Haleluya. Naomba usimame nipate kuomba, nilete neno la Mungu. Simama, funika macho yako na utulie kimya, tuko mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Ni wewe Bwana uliyetuwezesha tuwepo mbele zako tena jioni ya leo. Ninawaweka watu wako Bwana mikononi mwako. Nauliza uweza wako Bwana, nauliza mamlaka yako Jehova, nguvu yako kaiachilia mahali hapa. Malaika wako akatembee, wakatuhudumie kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nasimama kinyume na nguvu zote, roho zote zilizo juu ya anga, anga la Tatedo na mitaa yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu navunja na kuharibu na bomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na kamata roho zote, roho za ushirikina, roho za uchawi, roho za mizimu, roho za mapepo, roho za majini, kwa mamlaka ya jina la Yesu nafunga hizo roho, nafunga hizo roho katika jina la Yesu, nazishusha kuzimu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaweka mkutano huu mikononi mwako, e Mungu wangu. Ninaomba Bwana majeshi ukashuke Bwana, ukawahudumie watu wako. Nyosha mkono wako ulio hodari, ukiponya na kuokoa, ukitenda miujiza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamkabidhi kila moja mikononi mwako, mfalme wa ajabu, nikiamini ya kwamba Bwana unaenda kuonekana na unaenda kusema na watu wa Tatedo, unaenda kusema na watu wote walio wakubwa kwa wadogo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami mtumishi wako najiachilia mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wangu. Wote tuseme amen. Amen. Naomba uketi. Naomba uketi. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Ezekieli. Ezekieli sura ile ya 37. Ezekieli sura ya 37. Naomba pawepo na utulivu. Namuona Mungu tayari. Uwepo wa Bwana upo mahali hapa. Ninaziona nguvu zake zikitembea mahali hapa. Tayari Bwana anaenda kutuhudumia kwa namna ya tofauti kabisa. Ukuu wa Bwana amekwisha kuachilia mbingu zake Ameziachilia mahali hapa. Naomba tusome mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko yanasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama juu yenu, na kuweka na kufunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mfupa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikatokea juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukawaambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, ewe pumzi, ukawapulizia hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba ya Israeli. Kisha akaniambia, nitarudia mstari huo. Kisha akaniambia, mwanadamu, mwanadamu, mstari wa 10. Basi nikatabiri kama nilivyoamuriwa, pumzi ikawaingia ndani, ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imetukauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana niliyefunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawakeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi ninayesema hayo na kulitimiza neno la Bwana. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba sasa, hebu punga mkono wako namna hii. Haleluya. Ninazo habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaposimama kumtaja huyo Yesu, ninakuwa na amani na furaha ndani ya moyo wangu, nikikumbuka miaka mingi iliyopita kabla sijamjua Yesu, nilikuwa ni mtu mbaya, nilikuwa ni mtu mwovu, nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa mwovu wa kupitiliza. Lakini siku moja Niliposikia habari za Yesu Kristo mtenda miujiza, nilipoenda nikasikia habari za matumaini, nikamwamini Yesu. Yesu akanitoa kwenye minyororo ile ambayo niliyokuwa nimekamatwa, nikatoka kwenye utumwa wa dhambi, nikatoka kwenye ulevi, nikatoka kwenye ukahaba. Nilipomwamini Yesu Kristo, huyu ninayehubiri habari zake, Yesu Kristo amenituma nikuletee habari njema watu wa Tateno. Nimemleta Yesu, Yesu mwenye uzima, Yesu aliye hai. Wako mayesu wengi duniani, wengine bado wako msalabani, lakini huyo Yesu Kristo ninayemhubiri, yeye yu hai, ameshinda kifo na mauti, ameshinda. Biblia inasema ya kwamba siku moja walimkamata huyo Yesu, walipomkamata wakamtesa, walipomtesa, maandiko yanasema ya kwamba wakamsulubisha pale msalabani. Walipomsulubisha mwanaume Yesu Kristo aliyeziumba mbingu na nchi pamoja na vitu vyote, akawa pale juu ya msalaba ameukabili kiume msalaba. Biblia inasema ya kwamba majira na nyakati zilipowadia, Yesu Kristo akakata roho pale msalabani, na andiko nasema wakamchukua wakamzika. Siku ya tatu mwanaume anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti akachomoka, ameshinda kifo na mauti. Ndio maana ninasimama jioni ya leo, ninakuletea habari njema za Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Haleluya, haleluya! Ameshinda. Hebu mwambie jirani yako, ameshinda kifo na mauti.
Ameshinda kifo na mauti.
Haleluya! Akachomoka mwanaume, akachomoka. Sitahubiri habari za mtu mwingine awaye yote, nitamhubiri Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Biblia inasema ni Mungu ametupa jina kuu lipitalo majina yote, litupatalo kuokolewa kwalo ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unajua ya kwamba Musa hana nguvu ya kumwokoa mwanadamu, Ibrahim hana nguvu ya kumwokoa mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo ndilo jina pekee ambalo Mungu amelileta duniani kwa wanadamu wote, wanaposikia habari njema wapate kuliamini, kwa madhehebu yote, kwa dini zote, kwa kabila zote, wanapomsikia huyu mwanaume anaitwa Yesu wapate uzima, wapate ondoleo la dhambi. Haleluya, haleluya! Nimesoma maandiko matakatifu. Biblia inasema kwa habari ya Ezekieli, somo letu la leo, ujumbe unasema Mungu iko nguvu katika mambo magumu ambayo mwanadamu anayapitia. Ninajua yako mambo magumu ambayo unayapitia kwenye maisha yako, yako mambo magumu, pamoja na elimu ulio nayo, pamoja na utajiri ulio nayo, unapita kwenye mambo magumu. Huenda umefanya juhudi zote, umefanya jitihada zote za kutatua, yamkini umejaribu kutatua kwa fedha zako, imeshindikana. Yamkini umejaribu kutatua kwa elimu ulio nayo, lakini bado Iko pale pale. Jioni ya leo iko nguvu katika mambo magumu ambayo mwanadamu ameshindwa. Iko nguvu ya Mungu, uko uwezo wa Mungu, iko mamlaka ya Mungu. Jioni ya leo ninakuhubiri habari hizi, ninaona nguvu ya Bwana ikitembea ndani ya maisha yako. Mungu anakutana na mahitaji ulionayo katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema na huyu nabii Ezekieli ni miongoni mwa nabii waliokuwa wakuu Mungu aliwatumia katika taifa la Israeli. Biblia inasema ya kwamba huyu Nebukadneza aliweza kuchukua watumwa kwa nyakati tofauti tofauti, na wakati wa mwisho, mara ya kwanza alichukua vijana waliokuwa na hekima, watu waliokuwa wacha Mungu, akawapeleka kule Babeli. Akarudi tena akamchukua na huyu Ezekieli. Wakati wako kule, Biblia inasema ya kwamba taifa hili la Israeli wakawa kwenye kukosa matumaini, wakakosa matumaini ndani ya mioyo yao, mambo magumu walikuwa wanakabiliana nayo, lakini huyu nabii alisimama na kuleta habari za matumaini. Hata wakamuita akasema huyu ni nabii wa matumaini. Alipokuwa anatabiri, anasema ya kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Bwana asifiwe. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Bwana alikuwa juu yangu. Bwana maneno ya Mungu anasema mkono wa Bwana u juu yangu, na akamchukua akamtembeza kwenye bonde, bonde ambalo lilikuwa limejaa mifupa, mifupa mikavu. Maandiko yanasema mifupa mikavu sana, imekaukiana. Hata lile bonde lilikuwa limejaa. Ni kitu ambacho cha kutisha sana. Huyu anaonyeshwa maono, anaonyeshwa maono ya mifupa ya mwanadamu, wanadamu waliouawa miaka mingi. Anaona kichwa cha fuvu la kichwa, anaona mguu, anaona mkono, mifupa imetapakaa. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamzungusha lile bonde lililojaa mifupa. Maandiko nasema ndipo Mungu akamuuliza Ezekieli, unaona nini? Ezekieli anasema ninaona mifupa mikavu, mifupa mingi mikavu. Hata Bwana akamuuliza, je, hiyo mifupa yaweza kuishi? Ezekieli kwa kuwa ni mwanadamu akasema, Bwana wewe wajua, wewe unaelewa. Ndipo Bwana akamwamuru akamwambia, tabiri, tabiri ya mifupa hii, tabiri, ita upepo. Biblia inasema ya kwamba alipoambiwa na Bwana akatabiri. Alipotabiri, sikiliza nikwambie jambo la kwanza ambalo linaenda kutokea katika maisha yako. Bwana hukusanya vilivyotawanyika, hata kama vimetawanyika, vimeenda mbali. Bwana Mungu wako, Mungu wetu, yeye anakusanya vilivyotawanyika. Haleluya! Jioni ya leo Mungu anaenda kukusanya vilivyotawanyika. Mungu anaenda kukusanya. Kama ni ndoa yako imeharibika, utakapomwamini Yesu jioni ya leo, Bwana anaenda kukusanya vilivyotawanyika, anaenda kurejesha, anaenda kuvirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama nikileta neno la kiunabii. Bwana anaenda kukusanya vilivyotawanyika katika maisha yako. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba alipotabiri ndipo akasikia tetemeko, kishindo kikubwa.
Aliposikia kishindo, tetemeko cha ajabu kilichotokea kwenye ile mifupa, cha ajabu ambacho kinatokea kwenye maisha ile mifupa, Biblia inasema ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa. Hapa inatufundisha jinsi ambavyo matendo makuu ya Mungu ya uumbaji, tunakumbuka Mungu alivyomuumba mwanadamu, alivyomuumba Adamu, alimuumba akaweka udongo akamtengeneza, likawa ni udongo tu limelala pale, lakini Bwana alipompulizia pumzi ile udongo ukapokea Adam, mwanadamu akapokea uhai, akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Nakumbuka kisa kimoja cha ndege moja anaitwa Kwale. Hebu sema Mama Kwale. Sema tena Mama Kwale. Haleluya. Mama Kwale. Mama Kwale alikuwa na vifaranga vyake. Akiwa na vifaranga vyake kule porini, akatokea mtu mmoja akawasha kiberiti kwenye lile pori, alafu ule moto ukazunguka. Mama Kwale yupo katikati ya ule moto, moto unazidi kusogea. Mama Kwale akawaambia watoto wake, moto huo mtaungua, kaeni chini ya mbawa zangu. Vitoto vyote vya Kwale vikakaa chini. Ule mama Kwale akaviatamia vitoto vyake. Alipoviatamia, moto unakaribia, moto unakaribia. Mwisho wa mama Kwale akaanza kuungua kwa moto. Vile vitoto viko chini ya mbawa za mama yao. Cha ajabu cha kushangaza, moto ukaisha, yule mama Kwale ameteketea. Wakawa wanapita wanadamu wanatembea, wakamkuta mama Kwale ameviatamia vile vitoto. Walipomchukua namna hii, vitoto vikachomoka vikiwa vimehifadhiwa chini ya mbawa za mama yao. Sikiliza nikwambie, nimekuletea neno la uzima jioni ya leo. Ukimwamini Yesu utakuwa salama. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yeyote amwaminie Yesu, hata kama dunia ijapoharibika, hata kama dunia ijapopepesuka, bado tutakuwa salama. Haleluya! Utakuwa salama mtu wa Mungu, maadamu umemwamini Yesu. Ndio maana jioni ya leo ninakuletea habari njema za Yesu, habari za uzima. Hizi habari ni za uhakika, nimezionja, ninamwamini, namjua mahali aliponitoa. Haleluya! Ninamjua Yesu alivyo wa thamani. Ukimwamini atakuwa wa thamani ndani ya maisha yako. Yale mambo yaliyoharibika atayaondoa, atakufinyanga na utakuwa kiumbe kipya, utakuwa mwana wa Mungu kwa sababu moja tu ya kumwamini Yesu. Biblia inasema ya kwamba amwaminie yuna uzima wa milele. Amwaminie yuna uzima wa milele. Unapomwamini Yesu, Yesu anarejesha uzima. Yesu anarejesha baraka ndani ya maisha yako. Wako watu wanahangaika, wanaenda kwa mitume na manabii, wanatafuta baraka. Leo ninakuletea aliye baraka ni Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu unakuwa na baraka ndani ya moyo wako, unakuwa na uzima wa milele. Wengine wanahangaika kwenda kuvunjiwa laana. Sikiliza nikwambie, Yesu pekee aliuamba msalabani, akabeba laana zako, akabeba laana zako. Laana hakuna tena unapomwamini Yesu ndani yako, wewe unakuwa mzao mteule, mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya!
Jambo la pili, anarejesha uhai, anarejesha uhai. Maandiko yanasema ya kwamba ile mifupa iliposogeleana, mishipa, nyama pamoja na ngozi vikatokea, likabaki pale ni mwili tu, halina uhai. Mungu akamwambia, tabiri, uambie upepo uje uwaingie hao watu. Alipotabiri, maandiko yanasema ya kwamba pumzi ikawaingia wale watu, wakasimama kawa jeshi kubwa, wakaanza kutembea. Ninakumbuka Yesu aliponiponya magonjwa yangu, nilikuwa ni mtu mfu, madaktari wananipima mpaka wananionea huruma, wakiweka mkono namna hiyo wanakutana na joto, digrii za joto zimepanda juu, yani kwenye macho yao napotazama ni vilio. Lakini nilipomwamini Yesu, kasema, Yesu, wewe ulipigwa pale msalabani, na kwa kupigwa kwako mimi napokea uzima. Mpaka leo Yesu ameweka uzima ndani yangu, ameweka uzima ndani yangu. Mama, umehangaika, umekwenda kule na kule ukitafuta watoto, ukitafuta baraka. Yesu yuko mahali hapa, anaenda kurejesha uhai, anaenda kurejesha uzima ndani yako. Yesu anaenda kukuponya, utarudi nyumbani, kwa sababu kwa kupigwa kwake, maana yake ni kwamba wewe umepona na unarudi nyumbani ukiwa unasherehekea. Biblia inasema ya kwamba yule kipofu na yule mtu wa miaka 48 aliyekuwa anakaa kwenye kisima alipokutana na Yesu, maandiko yanasema ya kwamba Yesu akamuuliza swali moja, akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Yesu yule bwana akaanza kuona maswali mengi ya kujitetea. Bwana, mimi nimekuwepo miaka mingi, lakini Yesu anataka jibu moja tu, ndio nataka kuwa mzima. Maandiko yanasema ya kwamba alipoamini akamwambia pokea uzima, akafunguliwa, akawa huru, akaingia, wakana tembea. Wale mafarisayo wakuu wa dini wakamwendea. Walipomwendea wanamuuliza, nani aliyekuponya? Nani aliyekuweka huru? Yule mtu akasema, mimi simjui, lakini kwangu alikuja akaniambia, simama, jitwike godoro lako uende. Nikajitwika godoro, ni mzima. Mara Yesu akajitokeza kwake akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako, usifanye dhambi tena. Akajua ya kwamba ni Yesu aliyemponya. Haleluya! Jioni ya leo yupo Yesu anayekupenda, yuko Yesu anayekujali, amekufa kwa ajili yako. Wanadamu wengine wanaweza kukudanganya wakasema, mimi kuna vijana au mabinti wanadanganya, wanaambiwa kwamba eti nimekupenda mpaka usiku silali na kuota, yani silali. Lengo lake amwangushe dhambini na kuambia yuko mmoja aliyetupenda anaitwa Yesu. Yesu anakupenda, Yesu anakuwazia mema. Wewe kijana, wewe mama, wewe baba, wewe mtoto, Yesu anakuwazia mema. Si mganga wa kienyeji. Wao watakufilisi tu, watakula mali zako, lakini kwa Yesu tunapokea msamaha bure, tunapokea uponyaji bure bure. Yesu ameachilia. Wewe ni kuchukua hatua tu kwamba katika ile jambo lililo gumu lililokushinda unamwamini Yesu. Ukisha kumwamini Yesu, jibu linatokea ndani ya maisha yako. Haleluya! Uzima unatokea ndani yako, moyo wako unapokea furaha, amani. Moyo wako inakuwa ni kituo cha furaha na amani, maana Biblia inasema heri aliyesamehewa dhambi zake, ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna uzima. Kwa nini unaendelea kufanya dhambi? Kwa nini unaendelea kubaki katika njia mbaya? Umefanya uovu vya kutosha. Jioni ya leo Ninakuletea Yesu, Yesu aliye wa thamani, Yesu aliye na uzima. Muonje Yesu. Maandiko nasema onjeni muone Bwana ya kuwa ni mwema, ni mwema kweli kweli. Nimemuonja mimi, nimeona wema wake, nimeona uzuri wake. Ndiyo maana ninasimama, ninahubiri habari zake, ninahubiri habari zake, ninajua uzuri wake ndani ya moyo wangu, ninauona wema wake na matendo yake makuu katika maisha yangu. Ndio maana ninasimama na kutangaza matendo yake makuu. Mwamini Yesu mama. Hebu simama pale ulipo, simama pale ulipo. Ni wakati wako wa kupokea uhai, wa kupokea nguvu. Wale walioko kule nyuma, hebu sogea, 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 sogea kule nyuma kabisa, kama inawezekana. Una kazi, una biashara yako inaweza kufungwa, unaweza kasogea. Au umekaa tu umekuja kusikiliza, naomba usogee. Wewe uliobaki kwenye biashara, baki hapo hapo, na utampata Yesu hapo hapo. Yesu yupo hapo hapo. Utapokea muujiza, utapokea uhai ndani yako. Naomba wakati huu, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Kimbia kwa Yesu, kimbilia Yesu. Yesu Kristo yuko mahali hapa ili akusaidie. Maandiko nasema, naomba usogea, sogea, sogea mkutano wote, sogea, karibia hapa mbele, karibia hapa mbele, karibia hapa mbele. Waimbaji wako wapi hapa mbele? Njoni hapa waimbaji, tutaenda kumwabudu Mungu. Na hiyo na nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ameshuka, Roho Mtakatifu ameshuka, uwepo wake umeshuka mahali hapa, nguvu yake inatembea, inatembea. Tayari Mungu yuko mahali hapa kutuhudumia, yupo mahali hapa kutuhudumia. Wewe uliyeko nyumbani, wewe unayetufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, Yesu yuko hapo uliposimama hapo. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, ile nguvu ya Mungu aliyeachilia bahari ya Shamu ikagawanyika, nguvu hiyo iko mahali hapa. Mungu ameshuka, ameachilia nguvu katikati yetu, katikati ya maisha yako. Wewe ambaye umeona unasema ninataka Yesu aniponye na kunifungua, nguvu hiyo ipo. Hebu nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, tumwabudu Mungu wakati huu, tumwabudu Mungu wakati huu. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Karibu waimbaji, karibu waimbaji. Rikarama riandorobo randaramo shakarabo kurama shandarabo kai.
Kama siku ya Pentekoste, Roho ushuke tena. Kama siku ya Pentekoste, Roho ushuke tena.
Funika macho yako, funika macho yako.
Roho ushuke tena.
Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu,
Roho ushuke tena.
umetukumbuka Bwana, umewakumbuka watu wako.
Oh, kama siku ya Pentekoste, Roho ushuke tena. Imba Roho, Roho,
Ushuke,
Roho Mtakatifu tunakuomba wewe, Roho,
imba kwa ujasiri. Ushuke.
Roho, tunakuomba Roho, shuka, shuka kama ahadi yako ilivyosema. Roho Mtakatifu tunakuomba, Roho,
Roho, nguvu ya Bwana imeshuka.
kama
Namuona Roho Mtakatifu ameshuka.
Shuka na kuona Yesu umeshuka mahali hapa, umeshuka kuponya, umeshuka kuokoa. Na kuona Yesu, naiona nguvu yako, nguvu yako inatembea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Saidieni huyo, nguvu ya Mungu inatembea mahali hapa. Endelea kufunika macho yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja nguvu zote, mamlaka yote adui, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya hofu, roho ya hofu naikamata kwa mamlaka ya jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Asante Roho, asante Bwana. Sasa nakuuliza swali, wale wanaosema mtumishi wa Mungu, mhubiri, ninamtaka Yesu, anataka kuokoka. Yesu arudishe, arejeshe vilivyopotea. Yesu alete uhai. Nyosha mkono wako juu. Wewe unayesema ninamtaka Yesu aniokoe, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Ukiwa nyumbani, ukiwa nyumbani au dukani, nyosha mkono wako juu. Nguvu ya Bwana, nguvu ya Yesu, uwezo wa Mungu unakutembelea hapo hapo ulipo. Naomba upige hatua, njoo hapa. Wewe uliyenyosha mkono juu, njoo hapa, piga hatua, karibia hapa mbele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sogea, sogea mama, sogea mama, sogea, njoo hapa mbele. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Funika macho yako, funika macho yako. Sikiliza nikwambie, nimekuletea maneno ya uzima. Uyakatae au uyakubali, siku moja utasimama mbele za huyu ambaye nimehubiri habari zake, nimehubiri habari za uzima. Usipomwamini utasimama mbele zake. Hebu wewe ambaye unasema namtaka Yesu, nyosha mikono yako juu, nyosha mkono wako. Sogea mama, sogea, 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 sogea. Ni wakati wako, ni wakati wako kukimbia. Kimbilia Yesu. Yesu ana uzima, Yesu ana uzima. Funika macho yako katika jina la Yesu. Naomba sasa, nyosha mikono yako, mkono wako mmoja juu, mwingine weka kifuani pako. Na wewe uliyeko nyumbani, nyosha mkono wako juu. Hakikisha umesimama mahali salama, usisimame mahali pa moto. Hakikisha, maana nguvu ya Yesu, uwezo wa Yesu unakufikia hapo hapo ulipo, hapo kitandani kwako. Nguvu ya Yesu, Yesu yuko kila mahali na anaenda kukuponya. Nyosha mkono wako. Karibu mwangalizi baba yangu, waongoze sala ya toba watu wa Mungu katika jina la Yesu.
Haleluya. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Hakika mimi ni mwenye dhambi.
Hakika mimi ni mwenye dhambi.
Nimetambua hilo. Ee Yesu, ninakuja mbele zako.
Nimetambua hilo. Ee Yesu, ninakuja mbele zako.
Ninakiri mbele zako, nimekutenda dhambi kwa kuwaza, kwa kunena, hata kwa kutenda.
Ninakiri nimekutenda dhambi Bwana.
Ee Yesu, nimejua wewe unasamehe watu, wewe unasamehe dhambi zao. Bwana Yesu, ninakuja kwako, naomba unisamehe, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizowahi kuzifanya. Naomba Bwana Yesu, kwa damu yako iliyomwagika msalabani, unitakase, unioshe, nami nitakuwa kiumbe kipya.
Damu yako unitakase, unioshe, nami nitakuwa chombo kipya.
Ee Yesu, ninakupokea ndani ya moyo wangu.
Ee Yesu, nakupokea ndani ya moyo wangu.
Karibu sasa Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Karibu sasa Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Tangu sasa namkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu.
Tangu sasa namkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu.
Tangu sasa ninavunja maagano yote niliyowahi kuyafanya Au kufanyiwa katika jina la Yesu.
Tangu sasa ninavunja maagano yote niliyowahi
Ninafanya agano jipya na wewe Yesu, katika damu yako takatifu, katika damu yako takatifu, mimi leo nimeokoka, nimeokoka, Nimeokoka.
Nimeokoka.
Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen.
Amen. Hongera kwa kuokoka. Hebu makofi, wapongezeni, wameokoka. Ninakupongeza, hongera. Naomba wahudumu, simama nyuma yao. Wahudumu, simama nyuma yao. Wahudumu, simama nyuma yao. Sasa ni wakati wa kufunguliwa. Kama wewe umekuja kwenye mkutano huu na unahitaji kuponywa, unahitaji uponyaji, simama nyuma ya wahudumu. Simama kama wewe ni mgonjwa, simama nyuma ya wahudumu, alafu wahudumu wengine watasimama nyuma yenu. Bwana anaenda kufanya muujiza katika maisha yako. Ni wakati wako wa kumwinua Yesu, kumtazama Yesu. Inua imani yako, wewe uliye mgonjwa. Nimeona Yesu akiwaponya watu walio na presha, walio na sukari, walio na uziwi, watu mabubu wanasema. Yesu jioni ya leo, muumbaji wetu anarejesha uhai ndani ya maisha yako. Ni wakati wako wa kufunguliwa. Naomba kanisa lote sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Watu wa Mungu, tusichoke, simama mbele za Mungu. Huu ni wakati wa kupokea nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu naenda kushuka ndani yetu sasa. Mungu anaenda kurejesha moto wa uzima, naenda kurejesha uhai ndani ya moyo wako, ndani ya mioyo yetu. Ninaona nguvu ya Mungu, naona uwezo wa Mungu.